Mzigo unaanza kwa chifu huyu hapa. Mzee ana mkwanja mrefu kinoma yani, lakini anamiliki katoto ka 2000 kakali haka hapa kakuitwa Benita, na hapa amekaletea zawadi ya gari aina ya Range new model kabisa kali hii hapa. Mara ya mwisho niliona Konde Boy alipomnunulia Kajala Masanja. Leo hii tunakutana na chief amemnunulia Benita, au vipi eh? Noma sana. Lakini kama haitoshi amemnunulia pia huu mjengo hapo unaouona. Baada ya bidada kushangilia na kuangalia ile gari haamini amini kama ni la kwake, basi mzee akamwambia twende ndani, mbona haya mambo madogo, twende ndani ukajionee mwenyewe. Bidada akaanza kumatch pale kama anapanda ngazi fulani hivi za Ikulu, anatembea kwa mwendo wa madaha kuingia ndani mule, amini amini kama huu mjengo ni wa kwake. Du, lakini hizi zawadi za magari kwenye mapenzi hizi mwisho wa siku zinakuwaga na ngonjera ngonjera fulani hivi. Anyways, tuendelee kutazama. Bidada baada ya kufika ndani, shangwe kama lote, amini huu mjengo jinsi ulivyomkali sasa hivi ni wa kwake. Mara apande hizi ngazi huku juu ashuke, amini kabisa kama mjengo ni wa kwake. Lakini chifu akawa anazidi kumsisitiza tu na kumwambia huu mjengo ni wa kwako mama, weji mwambafai, kila kitu ni cha kwako. Ukisikia ile furaha isiyo kifani, basi ndo yuko nayo bidada Benita kwa sasa. Nikuulize we mbaba au we mwanaume unayetizama movie hii kwa sasa, mara ya mwisho ulimpa nini huyu ambaye unamuita mpenzi wako? Au kama umeoa, mara ya mwisho ulimpa nini mke wako? Au we dada, mara ya mwisho ulipewa nini na mwanaume wako? Mimi hata sitaki ucomment ulichopewa, maana sitaki kucheka ise. Wakati makabidhiano ya gari na nyumba yanaendelea kukamilika, chifu akamwambia bado sijamaliza mtoto mzuri, kwa sababu kuna jambo jingine zuri sana nimekuandalia. Benita akawa anapagawa tu pamoja na kupewa gari na nyumba, lakini chifu anamwambia bado hajamaliza. Benita akamuuliza chifu, unataka kunipa nini tena? Hizi zawadi zitaniua mimi hizi. Chifu akamwambia nimekuandalia kijana ambaye atakuwa anakuendesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sehemu yoyote utakayokuwa unataka wewe kwenda. Basi Benita akaa anafurahi pale. Punde chifu akaanza kumuita huyo kijana. Ni kijana ambaye amekuwa akifanya kazi siku nyingi na chifu. Jamaa amekuja mpaka hapa karibu yao. Chifu akapokea simu hivi ya kazini kwake, akasogea pembeni akawa anasikiliza ile simu. Matatizo ya vitoto vya 2000 yakaanza. Benita akaanza kuvutiwa kinoma na huyo mshikaji, kamwangalia kwa jicho fulani hivi la mahaba. Wakati bidada Benita anapagawa na muonekano wa jamaa yetu, jamaa akaamua ajitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Stanley madam, kuanzia leo nitakuwa dereva wako. Bidada Benita akili imemluka kabisa, hayupo hapa. Jamaa amempeleka mpaka ulimwengu mwingine tu. Stanley anaongea hapa, lakini anaingilia huku yanatokea huku, haelewi hata moja. Watoto wa 2000 hawa, sio watu, mimi siwataki kabisa. Punde kidogo chifu akawa amemaliza kuzungumza na ile simu yake, akarudi hapa, akabidi amalizie tu utambulisho ambao Stanley alikuwa ameshauanza, lakini pia akamsihi Stanley aweze kumsaidia bidada Benita kwa sababu yeye ni mgeni, amwelekeze kila kitu kilichopo humu ndani, amsikilize kwa kila kitu atakachotaka, kwani kuanzia leo huyu ndo madamu wake. Baada ya kutoa hayo maelekezo, chifu akaamua awaache aondoke zake kwenda kwenye mishe zake. Baada ya chifu kuondoka, vituko vikaanza. Stanley akamuuliza bosi wake mpya hapa, madam, kuna kitu chochote unahitaji kwa sasa nikusaidie? Stanley kuuliza hivyo eti ni kosa. Benita acha aanze kumfokea mshikaji tena, sikiza nikwambie, sitaki kabisa unionyeshe dharau, na ukinionyesha dharau zako na kufukuza sasa hivi. Jamaa akabidi aulize, kwani madam mimi nimefanya nini? Bado unaongea ongea eh? Sasa Stanley akaa anashangaa tu. Bidada Benita akamwambia, sogea huku. Jamaa akaa anashangaa, nisogee wapi madam? Sogea huku nimekwambia, mbona unakuwa mjinga mjinga wewe? Leo ndo siku ya kwanza na ndo anakutana na hivi vituko vyote hivi, ataweza kweli? Tuendelee kutazama. Jamaa kweli akasogea, kumbe bidada hana lolote, kamsogelea jamaa hadi nyuma huku, akaa anamfanyia vituko vituko hapa, kwa sababu ndo hivyo kashampenda mshikaji, lakini sasa hawezi kuonyesha huu udhaifu mbele yake, yeye ni bosi wake bana. Basi bidada yuko nyuma hapa, Stanley ikabidi aulize, madam, kuna kitu gani? We hebu kaa kimya usioniongeleshe, we mbona unaongea ongea wewe? Bidada Benita yuko kama simba jike anavyotaka mambo yake, ndio hivi hivi yani. Ushaangalia zile picha za wanyama, simba jike anapokuwa kwenye mambo yake anakuwa haeleweki yani. Bidada kafanya mambo yake huku, akarudi tena mbele huku, akamwambia afu hii miwani yako ujue inanikera mimi, kwani unavaa miwani ukiwa unaongea na mimi wewe? Hebu vua mamiwani yako lione, umekaa kama fundi welding, wewe umeambiwa tunachomelea hapa. Bidada kumbe hana lolote, anataka tu aone macho ya mshikaji wetu. Da! Stanley akatoa bwana ile miwani. Bidada akasogea mbele kidogo ili aweze kumzoom vizuri. Bidada akawa anajisemea tu moyoni mwake, da, umshikaji handsome kinoma yani. Lakini kwa nje hapa unaweza ukahisi kama ampendi kinoma mshikaji, na jamaa akaa haelewi chochote kinachoendelea kwa huyu madamu wake. Baada ya kumwangalia mshikaji na kulizika, akaanzisha tena kituko kingine. Wakati hapa sisi tunaongea na chifu, ulikuwa wapi? Jamaa akamjibu akamwambia alikuwa zake jikoni amekaa. Bidada akamwambia, unaona ulivyo na dharau, yani sisi tuko hapa na chifu, badala uje nje hapo tusalimie, umekaa tu huko unatusikiliza, si ndio? Wewe una dharau kumbe wewe eti. Jamaa akamjibu kistaarabu sana Akamwambia hapana, ndo utaratibu wa kazi, mimi siwezi kuja hapa kama chifu hajaniita. Kwa nilikuwa nasubiri chifu aniite ndo nije, lakini kama nimekosea madam, naomba unisamee, hebu niondolee ujinga wako hapa. Alafu sikiliza nikwambie, haya twende, nataka ukaniendeshe, kuna sehemu naenda. Jamaa ikabidi amuulize tunaelekea wapi madam? Afu una maswali maswali mengi ya kijinga wewe, unajua unanikera, mimi nitakufukuza kazi wewe. Jamaa alichoka kinoma. Siku ya kwanza aliona kama ana siku nyingi kinoma kazini. Anyways, tuendelee kutazama. Mzigo unaitwa Made in Gold. Sasa unajua nini kiliendelea kati ya madam na mfanyakazi wake? Endelea kufuatana nami. Hii ni Voca Simulizi, mimi naitwa Pazo Dice. Jamaa akaenda kumtembeza huko na baadaye wanarudi. Ana complain kinoma Stanley, maana bidada hakuwa hata na pa kwenda, basi tu ameenda kuzurura na gari huko, alafu baadaye wanarudi, mradi tu kumsumbua jamaa yetu. Wamekuja wanajibishana njia nzima, maana bidada haeleweki. Wamefika nyumbani hapa, wameshuka, bidada acha anze kumchamba mshikaji wetu, kamchamba kinoma. Kwanza gari yenyewe hujui kuendesha, unaenda unanirusha rusha we, mtu nipo kwenye gari tena range unaniendesha kama niko kwenye bodaboda, we vipi? Stanley naye akubaki nyuma, kabidi aanze kumjibu madamu wake, oya, kama haiwezekani funguo hii hapa, utakuwa unaendesha mwenyewe hilo gari lako. Hasa bidada hajui hata kuendesha gari, maskini ya Mungu, lakini ana mdomo huyo, kwani aliipokea sasa funguo yenyewe. Akaanza kumwambia, afu wewe unajifanya unajiamini, unanirudishia funguo ili iweje? Kwanza wewe kwenu ni maskini hivi, katika maisha yako mpaka umefika umri huu ulishawahi kumiliki hata gari kama hii? Wewe na familia yako unajishaua wewe. Muone Stanley hakuvumilia kabisa yale maneno, akaanza kummind pale bidada Benita. Akammind kinoma. Bidada Benita akaona wewe usiniletee vituko vyako, hem kwenda. Alafu huyo akasepa zake ndani. Da, Stanley akaona hawezi kuvumilia kabisa hivi vituko, akavuta waya pale pale kwa chifu, akaanza kumlalamikia vituko vyote vya bidada Benita. Chifu akawa anashangaa tu, nyie wawili mna shida gani? Nimewatambulisha leo tu, leo tena masaa kadhaa yaliyopita, lakini sasa hivi tayari mnaanza kugombana, kwa nini? Wakati Stanley yuko pale anaendelea kuongea na bosi wake, bidada Benita karudi tena hapa, kamkwapua simu ile, kaanza kumwambia chifu, chifu ni muongo, muongo tena, naomba usimsikilize, ni muongo huyo, anakudanganya, gari yenyewe hajui kuendesha. Yani bidada kaongea maneno mengi, chifu akaa anashangaa tu kwenye simu pale, watu wanagombana kinoma. I say, bidada kaongea uongo wake pale kwa chifu. Stanley akawa anaomba simu yake, lakini bidada hakutaka kumrudishia. Mpaka mida fulani hivi chifu ikabidi arudi kuja kuwasuluhisha hao. Chifu akabidi asikilize hoja za pande zote mbili, na mwisho wa siku akaanza kusuluhisha tu hapa. Punde akamwambia Benita amrudishie Stanley simu yake. Benita hakuwa na namna, ikabidi arudishe simu ya Stanley. Ona kwanza hata alikokuwa ameiweka. Stanley baada ya kuipokea simu akaanza kumwambia bosi wake pale, chifu, hebu ona kwanza simu yangu alikokuwa ameiweka, hasa ndo nini? Chifu akamwambia sitaki kusikia makelele, mnyamazeni, kila mmoja ajifunze namna ya kuishi vizuri na mwenzake. Sitaki tena kusikia ya makelele kelele yenu. Leo ndo siku ya kwanza, lakini mnaanza kunionyesha tabia mbaya. Sawa chifu, haina shida. Chifu ikabidi awaage. Huyo akasepa akarudi kwenye mishe zake. Hawa wawili wakabidi wabaki hapa. Bidada Benita fulu kumpandisha na kumshusha tu jamaa yetu. Kidada kikaa kinamgeza, Stanley akifyonza na chenyewe kinafyonza. I say, Stanley kazi anayo. Huo muda ukapita, usiku umeingia, huu hapa bidada anajigeuza tu kitandani hapa, usingizi hakuna, akili yote inamwaza Stanley. Akachukua simu yake akamvutia waya Stanley, akaanza kumuita Stanley eti usiku huu, anamwambiaje, nataka kwenda out kidogo, njoo niendeshe. Stanley akamwambia aisee, hapana, mbona usiku sana sasa hivi? Bidada Benita akaanza kumgombeza pale na kumwona Stanley kama anakiuka maagizo yake, lakini jamaa akambembeleza akamwambia saizi ni usiku umekwenda, hivyo wapumzike, asubuhi pakikucha atakuja kumpeleka. Bidada Benita akaa na fosi tu, anataka muda huu jamaa aje, lakini Stanley kwa muda huu hakuwepo hapa nyumbani, kwani huwa jamaa anakuja tu hapa afu baadaye anarudi nyumbani kwake. Benita hiki kitu hakujua, alikuwa anajua jamaa anaishi hapa hapa, acha aanze kumgombeza na kumwambia apaki nguo zake kwenye mabegi aje ahamie hapa moja kwa moja. Jamaa akaona huu ni upuzi, afu akakata na simu. Benita hakuamini kama jamaa amekata simu. Asubuhi kumekucha, kesi. Bidada Benita akampigia simu chifu, anamweleza kila kitu alichokifanya Stanley jana. Benita ameweka loudspeaker hapa, anamgombeza tu Stanley pale. Basi Stanley anapenda kazi yake kwa sababu ya ugumu wa maisha yake, na hii ndo kazi ambayo angalau inampatia kipato. Basi akawa mpole na kumwomba msamaha tu bosi wake. Baada ya masaa mawili mbele, bidada Benita huyo hapa yuko na night dress tu. Stanley anamuuliza bosi wake anataka kwenda wapi, maana alimuita mapema, kuna sehemu anataka kwenda. Benita hana lolote wala hana sehemu yoyote ya kwenda, na sasa ana kituko kingine, anamwambia Stanley hataki amuite tena Benita, anataka amuite Sonita kwa sasa. Stanley hataki kumuita Sonita, maana ametambulishwa na bosi wake kwamba huyu ni madamu wake anaitwa Benita. Sasa hii Sonita inatoka wapi? Lakini ndio hivyo, Benita amekazana, usiniite Benita, naomba uniite Sonita, wewe mbona uelewi? Na akamsogelea akamkwida. Hebu ona alipomkwida sasa, afu akawa anamsogeza karibu yake. Stanley akawa anashangaa hiki ni kitu Gani? Alafu bidada ndo hivyo akawa anaendelea kuusogeza huo mkono ndani huko. Stanley akawa anashangaa na kumwambia madam, mkono wako uko sehemu mbaya, usiniite madam, niite Sonita. Mbona uelewi wewe? Mimi siwezi kukuita Sonita, mimi nakujua wewe ni Madam Benita, kwa nini unakuwa uelewi? Usiponiita Sonita tutakesha. Alafu bidada Benita akawa anaendelea kusogeza tu mkono chini huku mpaka akawa anagusa ukubwani kwa Stanley. Da, sijui hata hicho kituko kilishiaje. Huo muda ukapita. Baadaye hivi mida ya usiku vituko vinaendelea. Bidada Benita amemwita chumbani kwake Stanley na kumwambia leo kamwendesha vibaya mno, alikuwa anaendesha gari ovyo ovyo tu kama bodaboda. Sasa mwili wake umechoka, unamuuma kila sehemu, na hivyo amemwita hapa amfanyie masaji. Stanley akawa anakataa pale kwa sababu profession yake ni kuendesha magari na sio kufanyia watu massage. Bidada akawa mkali, akawa anamsema pale na kumtishia atamripoti kwa chifu, alikuwa anamfanyia kitu kibaya chumbani huko, alafu atamfukuza kazi. Stanley karukaruka kinoma, lakini mwisho wa siku akakubali bana. Masaji ikaanza. Mwanzo masaji ilikuwa inaenda vizuri tu. Tatizo lilianza hapa, Madam Benita akataki tena kufanywa masaji eneo la mabega, anamtaka Stanley aweze kushukashuka chini huku. Sasa jamaa akawa anamuogopa ni madamu wake, lakini madam ndo kwanza anataka ashuke chini huku, na akawa mkali kabisa. We Stanley, mbona umekazana kunifanyia masaji mabegani? Emu achana na mabega bana, shuka chini huku. Stanley akawa anajiulizisha maswali yasiyoeleweka, madam chini wapi? Si uko chini wewe uoni? Stanley akarupuka bana, akasemaje? Ah madam, huku chini pako kama mlima Kilimanjaro ujue. Benita kwa sirisiri akacheka, maana ndo kitu anachokitaka, anataka ashike attention ya mapenzi ya Stanley. Masaji ikaendelea pale mpaka ikampelekea Stanley naye hali yake ya mwili ikabadilika. Si unajua wewe mtoto wa kike, umeona eh? Sauti ikawa inatoka kama mtu ambaye anagugumia hivi analialia. Bidada Benita ndo furaha yake, akamuuliza Stanley, mbona unalia? Akamwambia hamna madam, mimi hata silii. Bidada Benita basi anafurahi. Haya bana, sijui hata hii masaji iliishia wapi aisee. Huo muda ukapita. Siku iliyofuata bidada Benita yuko na dereva wake Stanley. Katika mizunguko yao wakakutana na mama mmoja hivi, huyu hapa anauza karanga. Bidada Benita akataka kununua bana hizi karanga, lakini kabla hajafanya hivyo ikabidi azungumze kidogo mawili matatu na huyu mama, maana anamuona ni makamu ya mama yake, alafu hii kazi anayoifanya ni kama ngumu kidogo kwa umri alionao. Bidada Benita akaingiwa na huruma kidogo kama binadamu, akaingia kwenye gari yake akachukua kidogo kibunda cha pesa akamkabidhi huyu mama hapa. Mama, hichi kiasi kidogo angalau kitakusaidia katika mambo yako. Mama wa watu akamshukuru kinoma yani. Wakati huo Stanley anamtizama tu bidada Benita. Basi baada ya huyu mama kuondoka hapa, bidada Benita hadi machozi yakamlenga, akajikuta yuko emotional, anamwonea huruma sana huyu mama, jua kali na kazi anayofanya, da kiukweli alimwonea huruma sana. Basi baada ya muda ukafika, ikabidi warudi zao nyumbani. Bidada akarudi kwenye gari, halafu hao wakasepa. Baada ya kurudi nyumbani, Stanley ikabidi amweleze bidada Benita kwamba hajaamini kabisa kama anaweza akawa na huo moyo wa huruma kiasi kile. Yule mama kumsaidia pale njiani, da ameshangazwa sana, maana siku zote anamuona ni mkorofi, mkali, asiyokuwa hata na huruma kama mwanadamu. Benita naye akamwambia ni kwa sababu tu hauna macho ya kuona. Wewe Stanley ndo tatizo kubwa humu ndani, ndio maana mimi nakuwa nakukaripia sana. Stanley akawa anashangaa ni kivipi sasa yeye anakuwa tatizo? Madam Sonita, kwani mimi nimekuwaje tatizo tena? Benita akamwambia umeona jinsi ulivyo na tatizo eh? Ile siku nilikwambia uniite Sonita ukakataa, afu leo unaniita Sonita, kwa nini sasa hivi? Umeona jinsi ambavyo wewe ulivyo na tatizo na nitakuonesha humu ndani. Stanley akamwambia I say, naomba unifukuze. Benita akamwambia naomba nikuahidi kitu fulani hivi, sitokaa nikufukuze kazi hata siku moja, bali nitakupa mateso humu ndani mpaka utashangaa. Stanley naye akamwambia sikiza madam, kama hautanifukuza I say tutauana humu ndani. Yamekuwa hayo tena. Haya, tuendelee kutazama. Siku nyingine hii hapa bana, bidada Benita ametoka zake kuoga, ikabidi amwite Stanley eti ampake mafuta mgongoni. Stanley akaanza kukataa kataa pale, lakini mwisho wa siku akakubali bana. Akachukua rosheni akaanza kupikisha pikicha hapa ili aweze kumpaka bidada Benita mgongoni. Wakati Stanley anaendelea kutengeneza haya mafuta vizuri, bidada Benita akadondosha taulo ili bana, akabaki kama alivyozaliwa. Anakuja kugeuka hivi ili ampe maelekezo Stanley. Stanley siku nyingi hayupo, kashatembea. Woga baba. Benita akaanza kushangaa tu, huyu mvulana vipi huyu? Mbona ananikimbia hivi? Ngoja nitamuonesha. Sasa Stanley baada ya kutoka pale akarudi chumbani kwake akaanza kupiga maombi. Baba Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie hili janga liniepuke kabisa. Unajua huyu binti ni mchawi. Mchawi baba, ananiroga mimi. Ujue kuna maombi mengine unaenda kumuomba Mungu unamsumbua tu, kwa sababu hili swala Liko mikononi mwa Stanley na ana uwezo wa kuliepuka kabisa. Sasa siku moja Stanley sijui alikuwa anatoka wapi bana. Usiku mmoja hivi akaonekana na dada mmoja hivi anamfungulia mlango wa gari, alafu gari hiyo ikaondoka zake. Sasa Benita kumbe naye alikuwa anaona hiki kitu, akafika hapa acha aanze kumind kinoma. Bidada Benita ni kama ana wivu na mshikaji, akaanza kumind, wewe umekuwa ukienda huko na enjoy na wanawake zako mpaka sasa hivi unathubutu kuwaleta hadi nyumbani hapa, si ndio? Ugomvi ukawa mkubwa kinoma. Stanley akaelewi yote anatoka wapi, umeona eh? Hey, haya bidada Benita hadi akaahidi kwenda kumwambia chifu hizi habari. Kweli bana, akamvutia waya usiku ule ule, kaanza kumwambia bana chifu, I see Stanley amekuwa analeta wanawake humu ndani analala nao wa kila aina, yani kampaka uongo kinoma baba wa watu. Hey, chifu naye akachukia, muda ule ule akampigia Stanley simu, kaanza kufoka pale, wala hakumpa Stanley uwanja wa kujitetea. Kamaliza kuongea kwake chifu akakata simu. Stanley ikabidi alegeze tai akalala. Siku hizi bana anakaa hapa hapa. Kesho yake hii hapa, chifu amekuja nyumbani kwa Benita, amekuja kusikiliza kero za mpenzi wake Benita. Bidada Benita amefika hapa hata hajakaa vizuri, yeye ni kumind tu na kueleza kero za Stanley ambazo amekuwa akizifanya humu ndani. Kaongea mengi kinoma na yote ni uongo mtupu. Basi tu ndo hivyo, lakini chifu anamwamini sana Stanley. Ni kijana ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu kinoma. Stanley ni kijana ambaye ana heshima, ana adabu na yuko very professional kwenye kazi yake. Basi bidada Benita akaa anashangaa tu, Stanley yupi yule? Yani yule hamna kitu chifu. Basi chifu akamwambia usijali, endelea kujifunza tu kuishi naye vizuri, naamini siku moja mtakuwa vizuri tu. Pia chifu akaamua atumie nafasi hii kuweza kumwaga bidada Benita, kwani hivi karibuni atasafiri kuelekea zake Dubai kwa ajili ya masuala ya kikazi, na akamwomba Benita amuorodheshe vitu vyote ambavyo atahitaji amletee kama zawadi. Basi bidada akafurahi kinoma, kwanza akamsogelea baba wa watu, kisha akaanza kumwelezea vitu ambavyo anahitaji. Anahitaji perfume za Dubai, anahitaji cheni, gold na nini na vitu vitu vya gharama. Akaorodhesha vitu vyote. Baba wa watu akawa anafurahia na kumwahidi asijali kwamba atamletea. Hiyo siku ikapita. Leo bidada amemwomba Stanley ampeleke lunch bana, anajisikia kwenda kula chakula cha mchana, na kama kawaida yake, yes bosi bana, anakaga siti ya nyuma huku anaendeshwa na Stanley. Umeona eh? Angekuwa ni mpenzi wake labda angekuwa wanakaa hapo siti ya mbele wote, lakini kwa sababu ni bosi wake anakaga huku siti ya nyuma. Moja kwa moja mpaka restaurant hapa hivi. Amefika hapa, bidada Benita anamwangalia tu Stanley, badala aagize yupo tu anamtizama Stanley. Stanley ikabidi ajiongeze, akamwita mhudumu hapa akaagiza chakula cha watu wawili. Basi baada ya chakula kuletwa pale, wakaanza kutumia chakula kizuri, bidada Benita akawa anakifurahia. Baada ya muda fulani hivi lunch kumaliza, hawa hapa wamerudi nyumbani. Stanley akamwomba bosi wake Benita aongee naye kidogo, umeona ana jambo anataka kumweleza. Benita akamwambia haya, ongea na kusikiliza. Kama kawaida yake dharau dharau. Jamaa akamwambia, madam, hebu acha basi hivi vituko vituko vyako ambavyo wewe unavifanya kila siku. Unajua unaigiza, haya maisha sio yako. Acha kuwa fake basi. Hem kuwa real basi wewe. Hii attitude unayonionyesha sio wewe, ila tu unaigiza. Alivyoongea vile ni kosa. Yeye akaona kama anamwambia yeye ni fake yani wa kizamani hivi. Basi bidada akamgeuzia kibao yeye mwenyewe Stani. Acha mchambe pale na kumwambia wewe kwanza ni maskini na ndio maana unafanya kazi ya udereva, unaniendesha kila sehemu unayotaka mimi. Wewe unaniambiaje mimi niache ufeki? Wewe ndo wa kwanza unatakiwa uache ufeki. Alafu bidada huyo akasepa. Stanley alijua kwamba anataka kutibu kitu, kumbe yeye ndo kwanza anaenda kuongeza kitu. Da, noma sana. Hisia za mapenzi bidada Benita zinamtesa kinoma, na Stanley amemwambia ukweli wake kwamba aache kuigiza, aseme kile kilichoko moyoni mwake na aishi uhalisia wake. Umeona eh? Sasa uhalisia wake ndo huo, anampenda Stanley, lakini sasa anamwanzaje? Sasa bidada kaamua kujifungia zake ndani na hajala chochote kwa siku nzima ya leo. Stanley kaandaa chakula, ikabidi amletee bosi wake. Yuko hapa mlangoni, anamgongea afungue mlango, amemletea chakula ili aweze kula. Lakini bidada Benita hisia za mapenzi zinamtesa na Stanley hataki kujiongeza kuona hili ili aweze kumwambia. Sasa bidada hataki hata kuongea naye. Kumbe wakati mwingine mwanamke anaweza kaa na kuchukia na hasira na wewe, anakutukana ukawa unahisi hakupendi, kumbe anakupenda kinoma. Wanangu, inabidi sometimes tujiongeze au vipi eh? Basi Stanley kagandishwa pale na chakula chake mkononi, ameita we mpaka akachoka. Mwisho wa siku akamwambia basi mi chakula nakiweka hapa chini, ukifungua mlango utakikuta hapa. Kweli bana, baada ya muda hivi Stanley kaondoka, Benita akafungua mlango akachukua chakula kile, akasawa hata kufunga.
Mlango tena. Nje na muuma anafanya masiara nini? Sema miasira ya mapenzi imemsababisha eti amesusa kula. Alifakamia msosi pale. Sasa wakati anaendelea kula, Stanley akarudi. Akaja hapa akakaa karibu yake. Akaanza kumuuliza tu vipi chakula kitamu. Jamaa hadi akamsaidia kummiminia juisi hapa akampa. Akaa anakunywa. Umeona eh? Bidada baada ya kunywa hii juisi akaanza kumwambiaje? Unajua mimi sikupendi Stanley. Sikupendi kabisa. Yaani unashangaa kila siku unaenda unanunua maperfume huko unajipulizia, unakuja huko unanukia vizuri ndani, nafikiri mimi nakupenda, sikupendi. Jamaa yuko anamsikiliza tu pale bidada analalamika. Sasa ukiangalia hivi ni kweli ampendi au ndo vile yani anajishaua? Basi Stanley yuko anamsikiliza tu pale bidada, hana cha kuongea. Bidada kaongea maneno yote mabaya mabaya, Stanley yuko tu hapa anamsikiliza. Mara ampendi, mara apendi perfume yake, mara ampendi Stanley anavyokuwa smart smart. Umeona Stanley hajibu chochote, yuko tu anamsikiliza hapa bidada, anatiririka maneno yote mabaya mabaya. Stanley hana noma wala nini. Lakini ndio hivyo, unajua Simba jike anavyokuwa anataka mambo yake ndo kama hivi. Asubuhi hapa kumekucha, Stanley yupo kazini kwake bana, yuko hapa kwenye gari anamsubiri bosi wake ampeleke anakotaka leo. Punde kidogo bidada Benita huyu hapa kama unavyomuona amefungasha huyo. Hey, leo bana hataki kukaa siti ya nyuma, amemfuata moja kwa moja Stanley mpaka siti ya mbele hapa. Kafika akafunga mkanda akakaa. Stanley akamuuliza, boss, leo nakupeleka wapi? Bidada akajibu akamwambia, leo nataka unipeleke sokoni, nataka kwenda kuemea nije nipike leo, na hamu ya chakula cha kupika mwenyewe. Stanley akashangaa, hii hali hajawahi kuiona hata siku moja kwa bosi wake. Basi sawa bosi, haina shida. Au wakaondoka zao. Mida fulani hivi kweli wamerudi hawa hapa jikoni. Bidada Benita yuko anakatakata pale tango ili aweze kuandaa chakula vizuri. Stanley akaanza kumwambia bosi wake, bosi, sikuamini kama una uwezo hata wa kupika. Bidada akamwambia, siku zote tu nimekuwa nikipretend, lakini huyu ndo mimi halisi. Mimi ni mpishi mzuri sana. Mama yangu amekuwa akinifundisha hii kazi tangu nikiwa mdogo. Stanley basi akawa anamsifia sifia tu pale bosi wake na nini. Punde kidogo akamwambia, hivyo ndivyo inatakiwa kwa mtoto wa kike kama wewe, lazima ujue kupika. Basi bana pale pakawa na maneno maneno fulani hivi ya kusifiana, si unajua. Punde kidogo Stanley naye akaanza kukunja shati lake ili aweze kumsaidia bosi wake kupika pika. Jamaa akaja baada akaanza kuosha mikono, anavogeuka hivi akamgusa bosi wake kwa nyuma huko. Haya bana. Benita hakuamini Stanley kama anaweza kumsaidia kupika. Basi bidada kwa sababu anahisia naye tangu siku nyingi, akawa anamwangalia Stanley pale kwa kumwibia. Jamaa akigeuka hivi, bidada naye anageuka nyuma kama macho ya aibu hivi. Baada ya muda kidogo wamepika wamemaliza, wapo hapa mezani tayari kwa kuanza kula. Stanley akaanzisha story bana, akamwambia, akawa anamkumbushia tu bidada Benita ile siku alivyokuwa anamwonea wivu baada ya dada yake kuja. Lakini basi bidada Benita akawa anajishaua kwamba wala yeye hakuwa na wivu ile siku, alimuelewa tu vibaya. Stanley akawa amini ile taarifa, yeye aliamini kabisa bidada Benita ana wivu. Basi akawa anakazia tu pale, wewe ulikuwa na wivu bana. Lakini bidada Benita akawa anabisha kwamba yeye hakuwa na wivu, isipokuwa tu hakupenda kumwona na wanawake ambao hawaeleweki mtaani. Stanley yeye akamwambia, kama wewe haukuona wivu basi mimi nakuaga na wivu sometimes ninapokuona uko na chifu. Bidada Benita kama hakusikia vizuri akaanza kumkazania pale Stanley. Wewe umesemaje Stanley? Hamna, sijasema kitu chochote. Jamaa akawa anabisha pale, lakini bidada amesikia vizuri sana. Basi bidada akagundua kwamba kumbe kama anamwonea wivu kwa chifu basi naye anampenda, na kama anampenda basi hili ndio jambo ambalo yeye anataka siku zote. Umeona eh? Haya basi jamaa yetu Stanley pale alipigwa na butwa, akawa anatoa macho hivi, akawa anahisi ameropoka neno fulani hivi baya ambalo bosi wake litamchukiza. Sasa Benita bana akawa anamkazania Stanley arudie hilo neno alolisema, lakini Stanley ndo hivyo hakutaka tena kurudia. Alichokifanya akamwambia bosi, ngoja tu mimi nitoe hivi vyombo. Jamaa akatoa vyombo akavipeleka jikoni. Benita akawa amepigwa butwa kwa sababu hichi kitu amekuwa kikisubiri siku nyingi Stanley akiseme. So unajua yeye ndo mwanaume. Akawa anafurahi pale kwamba ile siku ndo leo. Benita akawa anatabasamu tu pale. Punde kidogo Stanley huyu hapa anataka aende zake chumbani. Benita akawa anamzuia akamwambia Stanley, siwezi kukuruhusu uondoke hapa. Naomba uniambie, umesema mimi unanioneaga wivu ukiniona na nani? Jamaa akawa hataki kumwambia tena, hadi akawa anamwambia madam, naomba tusilizungumzie hili. Benita akamwambia, kwa nini unaniita madam? Stanley, si uniambie hivi unaweza ukanificha mimi kitu chochote ndani ya nyumba yangu? Kwa nini unanificha kwenye nyumba yako au sio? Basi madam, sikiza, naomba unisamehe, mimi sitaki tena kulizungumzia hili swala. Benita akaona akitumia ukali atafeli, ikabidi awe mpole. Akamsogelea Stanley na kumbembeleza. Stanley, naomba uniambie, hivi unanioneaga wivu ukiniona na nani? Jamaa akamjibu pale akamwambia, madam, naomba tusilizungumzie hili swala kwa sasa, tafadhali naomba uwe na usiku mwema. Alafu huyo akasepa zake jamaa. Benita akabaki pale anajiuliza, ananiita madam kwa nini?
Baada ya muda kidogo tu kila mmoja yuko chumbani kwake hapa anamwaza mwenzake kinoma. Bidada Benita yuko na kinight dress tu hapa, mawazo yote kwa jamaa yetu Stanley. Kwa nini anashindwa kumwambia? Stanley naye yuko huku anawaza aanzeje kumwambia kama anampenda. Kila mmoja anamwaza mwenzake kinoma yani. Stanley kawaza kwa muda mrefu kinoma, anaanzaje? Yuko tu hapa kajishika tama. Wakati huu bidada Benita naye yuko huku chumbani kwake hadi mikono inamtetemeka, hisia za mapenzi zinamsumbua kinoma bidada wa watu, na hawezi kumwambia yeye ni mwanamke, si unajua tena. Anamsubiri Stanley naye aseme. Stanley naye ndo hivyo, domo lake zito kama timbulo, hawezi kusema. Basi wamewazana pale kwa muda mrefu kinoma, wakaona awe mimi siwezi kuvumilia bana. Kila mmoja akanyanyuka akaenda kushika mlango hapa, afungue aende akamwambie ukweli bana. Lakini basi nafsi nyingine inawazoea. Stanley akabidi agairi pale akasema, lakini hili ni kosa, huyu ni mke wa bosi wangu, vipi kama chifu akijua? Wakati hayo anayawaza, bidada yeye kashindwa kuvumilia bana. Huyu hapa ndani anaingia tu hapa ndani. Stanley naye kama kitu fulani hivi alikuwa anakisubiria kwa muda mrefu, we kamnyanyua pale fasta kitandani. Benita anamkazania Stanley pale amwambie amekuwa akimwonea wivu akimwona na nani. Basi jamaa akaanza kufunguka pale kila kitu bana, mimi kiukweli nimekuwa nikikuonea wivu nikikuona na chifu bwana, mimi nakupenda ise, nataka uwe wa kwangu peke yangu. Wakati huo jamaa anafunguka hayo, Benita akawa anatabasamu hapa, akawa anaona da ise, hichi ndo kitu ambacho amekuwa akikitaka siku zote. Mate akafata pale, kilichokuwa kinazungumza ni hisia zao tu, wala si maneno tena, na kilichofuata nadhani unakijua. Asali lilambwa kinoma, unaambiwa. Baada ya siku kadhaa kupita, chifu alirudi bana, na hapa Stanley anawatoa shopping alikokuwa amempeleka bidada Benita. Jamaa aliposhuka hapa, wa kwanza Benita naye akashuka. Jamaa akamsogelea pale akamnongoneza maneno fulani hivi ya wivu, hataki kumuona anasogeleana sogeleana sana na chifu. Baadaye chifu akaja hapa anaangalia tu mali yake, umeona eh? Bidada kafungasha vilivyo, chifu anafurahia tu kuliona ua lake hapa. Haya mambo yote Stanley anayaona, na leo kawa tu mtu wa kubeba zawadi zile, huyo akazipeleka zake ndani. Baada ya muda fulani hivi chifu kaondoka, wako hapa mtu na mchepuko wake. Stanley wivu umemshika, yuko tu hapa anamlaumu Benita, hataki kumuona tena akiendelea kumuona na chifu. Benita ikabidi amweleze ukweli Stanley kwamba katika mahusiano yote chifu yeye amekuwa akinunua tu zawadi na kuleta, lakini hajawahi kumgusa kabisa bidada Benita mwili wake. Aliyefanikiwa kufanya hivyo ni yeye Stanley. Umeona eh? Stanley naye akafunguka akamwambia, mimi sina kitu chochote ndugu yangu, ni maskini wa kutupa, na ndo maana nimekuja kufanya kazi ya udereva hapa, na jamaa akakununulia hii nyumba na anakuletea zawadi za kila aina, yani anakufanya unaishi maisha mazuri kinoma, na nakuona unafurahia kinoma hizi zawadi zake. Bidada Benita akamwambia, kiukweli mimi namuigizia tu ili kuweza kumfanya naye aone kama mimi nafurahia hizi zawadi zake, ila kiukweli ambaye mimi nampenda ni wewe Stanley. Jamaa akamwambia, we ni muongo, vipi kama mimi siku nikiondoka hapa na nisiweze kukununulia zawadi wala kukufanya uishi katika maisha haya mazuri na nyumba nzuri kama hizi, si utaanza kunichukia na mwisho wa siku utamruhusu chifu, utaanza kutembea naye mapenzi mubashara, utaniacha wewe. Bidada akachukia, akaona kama Stanley hamuelewi, basi ngoja mimi nampigia chifu sasa hivi, namwambia mahusiano mwenyewe nayavunja, sitaki tena kuwa naye. Stanley akamwambia hapana, usimpigie sasa hivi, sio muda sahihi wa kumpigia. Bidada naye anapambania penzi lake kwa Stanley, maana anaona Stanley hamuelewi. Moja kwa moja akavuta waya kwa chifu, afu akaweka loudspeaker pale. Chifu akapokea bana. Stanley akamziba mdomo asiongee. Chifu yuko tu pale kwenye simu, halo Benita, vipi? Niambie mpenzi wangu. Stanley akawa anamuomba, tafadhali Benita usimwambie chochote chifu, nakuomba usimwambie chochote. Bidada Benita kweli akaelewa. Ikabidi Benita avunge pale na kumwambia chifu, nimekupigia tu nikwambie asante kwa zawadi ambazo umeninunulia leo mchana. Chifu akamwambia usijali, mambo mengi mazuri yanakuja, japokuwa leo nina plani ya kuja kulala na wewe usiku mzima. Sasa ile taarifa Stanley haitaki kabisa kuisikia na akashangaa kinoma. Bidada Benita naye ikabidi amuage tu pale. Chifu akamwambia sawa chifu, haina shida, bye. Akakata. Basi bana pale Benita akawa hana la kufanya. Hii habari hawa wawili hawataki kabisa kuisikia. Benita akaanza kushangaa na kumlaumu Stanley kwa kutokumwamini na kumfanya apige hii simu. Ikabidi Stanley amtulize tu pale bidada na wasaidizane kuweza kupanga mbinu ya kuweza kumkwepa chifu jioni atakapokuja.
Umeona eh? Haya, watafanyaje? Tuendelee kutazama. Sijui hata walifanyaje bana hiyo siku wakamkwepa. Siku nyingine hii hapa bana, wako ndani wapenda nao wamejisahau kabisa, penzi limetaradad, wako tu hapo wanasifiana na kupongezana. Sasa bana wamekaa kwa muda mrefu kinoma, kumbe chifu yuko hapa amekuja kawaangalia tu chumbani hapo amelala. Acha chifu leo kafumania aanze kupiga makelele pale. Bidada Benita na Stanley hawana cha kufanya, si unajua tena kufumaniwa. Basi ndio hivyo wakawa wanajitetea tu pale. Chifu naye akawa anamlaumu kinoma bidada Benita. Stanley, wewe mimi sikulaumu kwa lolote, naomba utoke humu ndani, wa kumlaumu ni huyu. Stanley ikabidi achukue nguo zake, huyo akaondoka zake bana. Chifu akiendelea kumlaumu kinoma bidada Benita juu ya kila alichokifanya, wala hakukubaliana nacho hata kidogo. Chifu alimtoa Benita huko kijijini kwao, kamleta mjini hapa, kamnunulia nyumba, kamnunulia gari range tena, yani kampa kila kitu, lakini haya ndo malipo, vitoto vya 2000 bana. Chifu kamgombeza kinoma pale bidada Benita, kamleta mpaka sebuleni huku anagombana na shuka lake. Bidada Benita alichokifanya akamwambia chifu, lakini wewe una mke na una familia, lakini mimi nina nini sasa? Isitoshe umekuwa ukija hapa ndani unaniletea tu mazawadi na nini, ala hata tufanyi chochote. Sasa mimi nifanyeje sasa? Sasa bidada Benita kumbe anapambania na yeye ndoto yake. Chifu ana mke na ana familia kabisa na ana watoto, na ndio maana kamgeuza bidada Benita kama side chick tu fulani hivi, anakuja anatuliza mawazo bila future yoyote. Sasa Benita naye hataki hicho, sema wanawake nao hawaeleweki. Kapewa kila kitu, gari tena renji, kamnunulia na nyumba, kampa maisha mazuri, lakini ndio hivyo hataki. Upande wa pili huku wanakuwa wanapenda pesa, si ndio? Hata wewe dada unayetazama hapa unapenda hela kinoma wewe, mimi nakujua. Baada ya wiki kadhaa hivi kupita, hawa wawili bana hawakuwa na namna ya kufanya. Chifu aliwatimua pale nyumbani kwake wakaondoka zao. Stanley akamchukua bidada Benita akaja kuishi naye hapa alipokuwa anaishi nyumbani kwake. Maisha fulani hivi ya kawaida kabisa yani, na ndo kama hivi wanasaidizana hadi kuchota maji na nini, umeona ndo hivyo bana. Siku zote usifananishe mapenzi pamoja na vitu. Vitu vina nafasi yake, lakini mapenzi nayo yana nafasi yake. Na ndo maana bidada Benita ameweza kuiacha range pamoja na nyumba nzuri kali na kuja kuanza kuishi maisha fulani hivi ya kawaida kabisa. Kikubwa ambacho watu nakitazama yani ile amani ya moyo. Je, hapo unapopenda unapata pesa na mali, lakini amani ya moyo pengine unaweza usiwe nayo, na siku zote huwezi ukapewa vitu vyote ndugu yangu. Hawa wakaanzisha maisha yao hapa kabisa ya kawaida kabisa ya chini. Siku zikaendelea. Leo bidada Benita huyu hapa yuko zake dukani, amekuja kununua sukari na baadhi ya majani aende akamwandalie chakula mume wake. Upande wa pili Stanley yeye ni mtu ambaye alikuwa ameshahitimu chuo, alihitimu shahada moja ya biashara, ana ujuzi tu mzuri, lakini kutokana na ugumu wa ajira ndo maana akaamua kuwa dereva tu wa kumwendesha chifu mpaka siku alipokutana na bidada Benita. Lakini leo anatoka zake kuomba kazi, yuko hapa amekuja kumpa feedback mpenzi wake, anakumwambia kwamba amefanya interview ndio, lakini ndio hivyo, unajua kujuana kwingi, huyu anamjua yule na yule anamjua yule, ndio hivyo, lazima utoe pesa au uwe unafahamika na mtu ili uweze kupata ajira. Basi Stanley yuko tu hapa analaumu maisha magumu na wasiwasi wake mkubwa, pengine bidada Benita anaweza akamtoroka siku moja atakaposhindwa kumnunulia zawadi na kumpa vitu vizuri ambavyo mtoto wa kike atahitaji. Basi bidada Benita yeye yuko tu hapa anamtuliza na kumwambia usijali, mimi niko nyuma yako mpenzi wangu, mimi nakupenda kwa hali yako yoyote ile, nitakusapoti kwa namna yoyote na siku zote nitakuwa upande wako. Haya ndo mapenzi bana anavyotakiwa. Uwe mwaminifu kwa mwenzako hata kama hana kitu, sio unamlaumu zaidi, uwe msapoti kwa kila ambacho anakifanya. Basi bidada akabidi aandae tu chakula pale kumwandalia mshikaji wetu aweze kula, angalau aweze kutuliza njaa na aendelee kumwomba Mungu siku moja atapata tu kazi. Umeona eh? Kweli bidada akaandaa msosi, jamaa akapiga. Hiyo siku ikapita. Baada ya siku kadhaa, Stanley hakukata tamaa, aliendelea kuomba ajira huku na kule. Leo majibu yametoka bana. Bidada Benita yuko jikoni hapa anaandaa msosi, anasikia tu wimbo uko naimbwa. Jamaa anakuja hivi ana furaha kinoma. Leo bana amepata kazi na yuko hapa tu anaimba kumtukuza Mungu kwamba amesikia maombi yao, amewapatia kazi. Umeona eh? Bidada Benita naye akaungana na mpenzi wake, basi wakawa wanamshukuru Mungu. Jumatatu hii hapa imefika. Leo ndo siku ya kwanza Stanley anaenda ofisini kwenda kuanza kazi. Bidada Benita akasema hapana, walianza na Mungu inabidi wamalize na Mungu, au vipi eh? Akaanza kumwombea mpenzi wake Stanley kwamba huko anakokwenda awe na siku nzuri, lakini akubalike kazini, apate kibali cha kupendeka, lakini pia afanye kazi kwa bidii na kwa utulivu ili aweze kukubalika. Bidada anaomba Mungu mpaka machozi yanamtoka, kwa sababu huyu ndo mume wake ambaye amekuwa akimuota siku zote, na hivyo yuko hapa kumsapoti ili aweze kufanikiwa. Wanasemaga siku zote mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke. Basi mafanikio ya Stanley nyuma yake yuko bidada Benita.
Tambala letu liko mwisho kabisa. Tuambie ulichojifunza wewe hapo kwenye uwanja wa comment. Tambala linaitwa Made in Gold. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Puzzle Dice. Mpaka wakati mwingine, chao chao baby.